Jamaa, mimi ndio ni bulanda. Mambo inachacha. Wewe unasikia ni aje? Wasiwalinda mwananchi walikuwa fanya nini? Wamekama mfungo nini pay bill. Wakenya wafanya nini? Wawachangie na wafund wakipigiza shughuli zao na nini za rally. Wewe unasikia ni aje? Sifuna amekama kabanja akasema ni aje? Pay bill yao imefungwa na watu Safaricom kwa sababu ati watu Safaricom wamepatiwa orders from above. Wafanye nini? Wafunge hiyo pay bill. Mimi nakwambia ni bulanda. Bulanda.
Watu wa Safaricom, mmekataa kupea Sifuna paybill or we can look for another option. Mlisemanga nyinyi ndio the better option and it's like you are telling us to go and look for another option. Kama hamtaki kumpea paybill ili tuweze peana our contributions to change this nation, then mtuambie to look for another better option. And after that, msiwahi tuite we are your customers, because this is now not service delivery. This is not good service delivery. We are waiting for the pay bill anyway. Sasa mtuambie ni prank ama tuwapee up to when mtoane pay bill ya Sifu Nation.
So guys, you requested for Sifuna to put up a pay bill. You requested. Sifuna has attempted 3 times. They have blocked him. 3 times. So, if Sifuna, you claim Sifuna has no political stature, has no political muscle, then why do you fear Sifuna having a pay bill? Why do you fear? And Kenyans must be told the truth. Kenyans must be told that they have blocked Sifuna 3 times. 3 times.
Kwa sababu Sifuna kama Mkenya mwingine ako na haki ya kufungua paybill ya kufanya fundraising ya campaign. Tunataka siasa safi, na siasa safi tunataka mtu atuonyeshe vile ame raise pesa yake ya campaign. Safaricom, mbona wamenyima Sifuna paybill? Safaricom ikiendelea hivi, tutamobilize Linda Mwananchi supporters, tuandamane mpaka hapo Safaricom, twende kuwauliza wapatie Sifuna paybill kama tumesimama hapo, kwa sababu tuko tayari kuchanga all Kenyans. Hata iko mama mwingine alisema, iko mama mwingine huko kwetu aliniambia kama huyu kijana anaitwa Sifuna sijawahi kumuona, namuonanga tu kwa TV, kama yeye atasimama rais na mimi najua yeye hana pesa, nitauza kuku yangu nimtumie pesa. Watu wako tayari, watu wako radhi kuchangia Edwin Sifuna. Na sisi tunaambia Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, hatutakubembeleza. Usifikiri tunacheza na wewe. Hatutakubembeleza. We shall force you to be a presidential candidate. We shall force you. Tutakulazimisha. Sio tafadhali Sifuna. Kwanza tunataka ukutane kwa debate na Ruto. Tunataka huyu Sifuna akutane. Ruto anajifanyanga muongeaji. Saa hizi tumepata kiboko yake. Hiyo ndio kiboko ya Ruto. Anajifanyanga hapa Ruto anajua sana. Saa hizi tuko na kiboko yake. Soprano hawezi. Soprano hawezi. Soprano ni kwenda tu hapa kusema si fire, si fire, fire. Bwakise, si fire. Soprano hawezi. Hawezi.
Kuna mzee mmoja kutoka Luyani, ni tycoon, najua mnamjua, anajiita Ambwere. Ambwere ameweza kumjibu Francis Atwoli na kumwambia asijali na mahali penye Sifuna atatoa pesa kufanyia campaign. Ya achana Sifuna asimame na yeye atasimamia bills za Sifuna za kufanya campaign. Sio kama mnanipata hapa. Huyu Ambwere aliweza kushangazwa sana na Francis Atwoli. Anashangaa Mluya mzee mzima, mtu mwenye nafaa akuwa anajali community yake, anaongea vibaya kuhusu kijana wao mwenyewe wa Western. Enyewe kusema kweli, Francis Atwoli hapo uliangusha bonga point. Na kuanga na kuheshimu, but to that extent kama tunapigana sisi Waluo wenyewe kwa wenyewe ni kukosa mwelekeo tunakosa. Hawa watu wazima, hao wazee wetu wa zamani, nimekuja kurealize venye wanazoeka, wanadhania sahii bado tuko hizo enzi. Ambwere alimjibu vizuri na akamwambia aache kuhangaishwa na pali Sifuna atapata pesa, yeye atasimamia election ya Sifuna. Sio kama mnanipata hapa, hiyo campaign yote.
Sisi hatutaki kuingia kwa serikali ati kujitajirisha. Mimi watu wenye kwanza mnakaribishwa muone penye naishi nyumbani huko Bungoma. Muone nyumba yangu, na nikibadilika nikuwe na nyumba ya ghorofa 20 baada ya miezi 2 kwa serikali, mjue mtu ni mkora. I have been a member of parliament, this is my 4th year. I live in the same house in the village yenye nilijenga 2015 nikiwa kijana. Because sikuingia hapa kujitajirisha. Wao wananicheka by the way. Baloma balisende chisendi tabalisikira. I am the poorest senator of Nairobi. Do you know that? Sikira hapa Nairobi kuna miradi. Ese bechanga hata wazenyana bora chi story mutaoni muno. Bechanga sa esi weekend na Hii ni kitu you know for a fact it happened. Watu walipiga hesabu ya kukula kiwanja ya Tom Mboya Social Hall. Pesa mzuri tu. How do you grab Tom Mboya Social Hall? How do you grab Tom Mboya Social Hall? Wanakuja wanakuambia, "Sifuna, kuna kipindi hapa. Lakini lazima tupige tukiwa pamoja." Nikamwambia mimi tafadhali mniwache. Na mimi ndo nilichukua hiyo swali ya Tom Mboya Social Hall nikapeleka bunge, ndio waziri huyu Wahome akacancel hiyo title walikuwa wamepatia private developer.
Kipindi ni pesa.
Si ndio? If I wanted, I would be a rich senator. Nairobi hapa viwanja zinakuliwa kila siku, wanaenda walifika mahali wakasema huyo wachaneni naye, huyo hatakubali na hata msimwambie inakuliwa kwa sababu ataenda kusema. Eh?
Ndio maana kulikuwa na degazettement ya police station.
Correct. Wakati wamedegazette hii police station, Musalia tulimuita huko ya nini ya etwaje hapa hii. How do you degazette a police station ambaye na bila kuuliza wale wafanyabiashara wa hapo Upper Hill, because Upper Hill is one of our commercial hubs, eh? Na mimi walinipigia tu simu wafanyabiashara wa Upper Hill wananiambia, "Boss," yani wameamuka tu siku moja wanasikia OCS ameambiwa vacate police station, ati wametransfer mapolisi wameenda bila kuuliza mtu yoyote. Sasa ilibidi sasa tuanze. Unajua shida ya hii serikali bwana, kuna ukora mingi sana na hawatakangi kuelezea wananchi hata kama kitu ni mzuri, they have a very bad communication policy. Wanangojanga vijana walie kwa nini, kwa social media, "Oh, airport imeuzwa," ndio wanakuja kujieleza. "Oh, Upper Hill police station imeuzwa," ndio wakuja kujieleza. So Musalia alikuja baadaye, sisi tukamsummon pale Senate, akatuambia story mrefu, akatuambia, "Oh, bunge imechukua nyumba ya St John's Ambulance pale." Sasa ilibidi tuwa compensate, na tukimuuliza what is the value, kwa sababu unajua huwezi sema umechukua mahindi gunia 2, hata barter trade ile tulikuwa tunafanya, ati umechukua mahindi, nimechukua kuku yako moja, wewe unachukua mahindi gunia 5. Hiyo ni hesabu aina gani? Boss, lazima tulinde rasilimali za wananchi, hata kama ni kucompensate mtu. Ukiuliza Musalia Mudavadi, na hizo clip ziko pale, mnaweza kuona. Tulimuuliza, "What is the value of the land ya St John's?" Nyinyi mnajua hiyo ofisi ya St John's iko hapo katikati karibu na media center. Mnaijua? Ako ka building ako, na una compare eka moja, hiyo shamba ya Upper Hill ni kama ya police station ni kama eka 2. Eka moja ya shamba hapa Upper Hill ni zaidi ya shilingi milioni 600.
You know, Sifuna is the one with the Baba spirits, whether people don't like it or not. That thing fell on him, and I've always said that unless he knows how to manage it, it will either die quickly, It will either die quickly or he can blow and become a very big politician.
It's gonna mess him.
So there are a few things I see the way he has already fallen back to Luhyaland and consolidating his base, very important. Of course, then now I have a problem with Sifuna messaging. What is Sifuna now coming out to tell us that needs to be done? What is our problem as a country? He's a young man, so there's a significant need for him to craft. You know, I don't expect Sifuna right now to go into funeral, and the best thing I can get from his speech is he fought with Didmus Barasa. Okay? The previous speech, Sifuna spoke the whole time, and all he did was he addressed Atwoli. Okay? So young people who resonate with Sifuna expect tangibles. And they're going to get tired of him very quickly if he does not change that. So it's very important that Sifuna crafts and says, of course, I've already begun seeing in their posters where they're saying they're focusing on three things: manufacturing, education, and health. So it began telling us that, okay, in education, I think we need to have free education, and this is how we're going to fund it. In manufacturing, we need to work on energy and begin mentioning what will be done. If it doesn't do that, then this excitement will be able to dissipate. Yes.
So for the united opposition and even the Linda Mwananchi movement, we know the person, of course, they fear most is they are fighting the current government. So for Ruto, who do you think he is afraid of so much?
Ruto is afraid of Sifuna movement if it is well crafted. Why? Because they never saw it coming. And it's a dynamic that you don't know where to attack it from. But if united opposition, we know, I can already craft what I can see. I mean, it is either Matiang'i, Kalonzo, or Kalonzo Matiang'i, or Martha Karua, Muturi, blah, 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 and so on. And it's very easy to know who will be.
Yes.
But Linda Mwananchi has come with a different dynamic. I mean, it's everybody. Even grandmothers in the village are singing Sifuna. So it has come in a manner that people don't understand. Number two, this guy doesn't have a scandal. Number three, he can decide to craft fresh ideas that you cannot pin on him that you see this thing can't be done. So if he was crafting messaging properly, I don't want to see, what I'm saying is that I don't want to see that if Sifuna is in a funeral, he's addressing Atwoli, he's addressing Mudavadi, he's addressing Wetangula. That is not what the country expects. The country is listening to him. I expect Sifuna that when he's somewhere, there is a proper understanding of that region first and a craft message that resonates with people that and also invoke the name of Baba and say, this is what I thought Baba would have done. So I think, so if that he was able to do that, then I think he would capture some, but then as it is, problematic.
Unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
If you want to talk to me, talk to me direct. Don't go through the corners.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ruto two term.
Shetani wewe.
Ruto two term.
Na ni one term hadi kwa kitanda.
Jesus.
Waswahili wanasema
Useme na nani?